Pale Ol Kalou results are out finally, na MP elect ni Douglas Kamau Waweru. Na wale sasa mlio mnasema mtaongeza kura, mtaiba kura, mbona hii imewashinda kuiba kura? 2027 mjipange, ni wembe ni huo huo, na sisi ni wale wale. Na chama Mount Kenya ni moja, inaitwa DCP. Kasongo, tunakungojea wewe.
Wale mnasemanga hapa ati William Ruto ataogopa huyu jamaa tu, jamaa atawezi mshinda kura. Mmeona ile kitu imefanyika Ol Kalou?
Mimi naye leo kama iko kitu nimelearn, usiguze mlima.
Machaji na manyonyo hizi. UDA inaonyeshwa vumbi wewe pale Ol Kalou.
Rigathi Gachagua leo mahali analala.
Tumetenga bilioni 1 za kupea watu wa Ol Kalou, watu wa Ol Kalou.
Watu wa Mbeere, I hope mmeona venye watu wanafaa kuwa wanafanya.
Yeah, boy.
Even after watu wa Ol Kalou kupewa boat, wakapewa gas, wakapewa mattress, wakapewa stima, cheki hii madharau yote hii. Na bado wanasema ni one term. Alafu sasa kuna wengine hapa chini hapa broad based hapa chini, wao wanapewa panga.
Haki mtu wa Ol Kalou, uliamka asubuhi saa 10 kutoka kwa ile mattress tuliwapea, ukaingia jikoni ukatumia ile gasi yetu kupika chai na kuchemsha nduma na ngwashe, ukashiba, ukaingia bafu na ukaoga na ile sabuni ambayo umenunua na pesa tuliwapea, ukaita mtu wa pikipiki na ile pesa yetu tulikupea, ukaenda paka mali ya kupiga kura, na saa hiyo umevaa ile viatu tuliwapea, ile luku tuliwapea hapo kwa line, badala usimame kwa line ya yellow ukasimama kwa line ya green.
Kwa nini naona kama Muchina pia alivotia Sami Douglas? No, hear me out. Mi naona kama pia yeye aliona huku kwa greener pastures kuna bamba, because how do you get 44 votes in a polling station where you are voting?
Kwani Rigathi Gachagua alikuwa anacheza kama Argentina? Eh? Yaani anakuja kwa press conference anateta anateta, anajua dakika ya 80. Wanafungua shughuli yao. Nakwambia ni vumbi hadi huyo jamaa sijui anaitwa Mchina jo, itabidi ameenda China jo.
Candidate wao ameachwa na kura karibu 20,000. Yaani ameachwa mbali. And you see, hiyo ndio replica ya all the constituencies zenye ziko Central Kenya. All of them. Na hii ilikuwa tu by election. Hebu imagine ingekuwa general election.
Hivyo ndo watu huvote. Hivyo ndo watu hutokea na mnachunga vitu zenyu. Sawa sawa.
Aki Muchina achungwe. Wewe mimi naona kuna mtu atamaliza. Watu wapeane viatu, mattress, gas, pesa. Leo asubuhi muwatumie 500 ya fare. Mpaka IEBC ka agree with you. Ati not every handout is a bribe. Afu 44. Bro.
Hebu imagine ingekuwa general election, tana pingekuwa aje? Hiyo inafaa tu ionyeshe William Samoei Ruto that Mount Kenya yote imeenda. Imeenda. Hakuna kitu pale. Wa? Hata paka siamini.
Si kurahisi. Central ni kama wamesema hawako idhaa ya UDA. Alafu unajua sasa Central wanafurahia, sasa Central wanataka tena ati nimesikia mwingine anasema si MP mwingine tena akufe. Central wametengenezwa barabara usiku, lami imewekwa usiku, nini stima imewekwa usiku, wamepatiwa pesa, wamepatiwa yani kila kitu wamepewa, mtu wangu jo.
Lakini kumbe hao wanajua kucheza. Ngoja ngoja tuone by election nyingine, sijui itakuwa wapi, mtaona kama huko area zingine hakuna Kenya watu watapewa.
Watu wa Ol Kalou. Imagine weekend ulikuwa nini, boat riding, si ndio? Watu wa Ol Kalou mumeamua hivyo. Na badala ya kupiga kura na kuenda nyumbani ukabaki huko uilinde, si ndio?
Na venye yani watu wa Ol Kalou mliamua kufanyia Ruto ile kitu, mlimpiga wash wash, mlikula do, mkaletewa mamattress, mmelalia gas, mnapika, mmeletewa meli sijui nini, yani mmeletewa vitu mingi pale. Sasa mimi nashuku tu hizi matingatinga zenye zililetwa huko za kutengeneza barabara zitabebwa kesho. Watu wa Ol Kalou, Ngotho, Douglas Ngotho, congratulations. Wewe ni mwanaume. Matthew. Sasa wewe inafaa tu kuwe sasa ukuwe confirmed kama sasa Secretary General official na DCP. Wa majamaa mmeperform. Mumeperform. So nataka kusema hivi. William Samoei Ruto. Writings are on the wall. They are on the wall. Central Kenya is gone completely.
Ni sawa, so kutoka leo tunaamini watu wa Ol Kalou. In fact, kila mtu mwenye hajaoa anaweza washauri muoe huko juu. Wenye wanataka kuoa mabibi wako huko. Waaminifu mwa. Yaani kabisa wamekataa. Wamekataa kabisa na mtu wao. Wamesema we, huyo mtu ana shine atafute mahali jua inawaka akashine nayo.
And when we say that Mount Kenya people take elections seriously, because tell me why 6 laini ilikuwa imejikunja, makazi zimefungwa, watu wameenda kuvote. I must go.
Central Kenya is gone completely. Is gone completely. There's nothing you can save from Central Kenya. Aya, just only Central Kenya. Everywhere in the country, hiyo ndio reality yenye iko. Hakuna venye unaenda sijui utakimbilia wapi. Luo Nyanza itakusaidia kitu yote, kwa sababu bado hata Luo Nyanza kuna wale wenye wakutaki wengi sana. Waluhya kwetu unajidanganya bure. Hata upatie Oparanya deputy president, hata upatie Panyako vile umemvuta umerudisha pande ya UDA, bado usaidiki, utasaidika. Wewe umepigiwa timing pale kwa debe, wewe unaenda home. The same hizi zile kura za huko candidate wako amepata huko Ol Kalou, hizo ndio kura pia utapata tu general election.
Jesus! Jesus.